Usinirushe hivyo Riziki.
Toka uende nje, toka uende nje.
Usinirushe hivyo. We, mimi nakurespect.
Utanifanyia?
Na sasa niulize.
Kwani unamsave aje babe kama nani? Uko na mtoto wako na bwana. Wewe utoshekangi na kitu moja. Hello guys and what's up people, welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, as you know, today I was going to have a visitor and none other than Trish Fay. So Trish Fay ako kwangu and guys, nimechukua simu yake. I want to prank her. Nimechukua simu yake, nataka kuweka namba ya boyfriend yangu ndani and then when she comes I will ask her, nimuombe simu niseme nisaidie simu yako nitumie kidogo, yangu haina moto. Nikimwambia hivyo and then akinipea mimi ni muaccuse, mbona nimeona uko na namba ya boyfriend wangu and yet akujui. So nataka nimpeleke hivyo vibaya vibaya, nataka kuona reaction yake ni gani. So guys, keep tuned until mwisho. Acha niweke hii namba hadi ni flash imeingia. So na nitaisave kama babe. Ah, sitaisave babe. Nitaiweka aje? Eh, babe iko sawa. Niweke babe. Iko sawa sasa. Wacha niekelee hapa. Keep tuned. Let me what Trish is going to say about this. Bye bye. Trish umalizi. Trish.
Yeah?
Umalizi. Unafanya nini hapo ndani?
Usinipogo.
Sasa nimefanya nini unanunua na kuboa?
Yesu.
Pasua utanunua. Unajua hizo vijiko zikianguka zinapasukanga?
Uongo.
Walai hii kitu ya nyumba si inapasuka almost inapasukanga almost kila siku hapa kwangu. Zimebaki kidogo nafaa kubuy zingine.
Sasa unacho na vijiko hata kama imepasuka.
Ikianguka hivi ni kupasuka, utanunua. Uzuri hakuna kununua moja ni.
Nimeenda nikaimix, nimeweka pilipili.
Unaona anajua kupika.
Wow,
Kamata mlangoni.
Hii ni ya shopping.
Lazima uangalie shopping inafanyanga. Wewe hebu leta hapa.
Haijafika 10K.
Si 9500 hiyo ni niko peke yangu. Ah, wewe usiniletee.
Unafaa ufanye shopping mingi mpaka wageni kama sisi.
Naona hivyo.
Ukuli.
Niko sawa. I'm okay. Utajua je nimekuwekea hata sumu kwa chakula.
Unawekea sumu.
Eh, utajua je nimeweka hata kamsumu ndani. Maana nilikuwa mgonjwa, ulikuwa nadhani ni jokes, madawa ndio hizi hapa.
Uko mgonjwa wapi?
Niko na ugonjwa wa kutolala, silali, silali.
Kuna stress?
Nikimkumbuka silali.
Nani huyo?
Boy wangu, my man.
Unampenda?
Mimi nampenda sana. Nadhani kama si yeye ningekuwa nimefika hapa. Hey, Trish. Boy wangu ni kila kitu. My man is everything. My boyfriend is everything.
Ni boyfriend ama ni husband?
Ai, pana. Sijafika hapo kwa husband. We, unataka kuniapisha aje mapema hivyo?
Yeye anakutanga kama nani?
Yeye. Sasa ananiita baby.
Anakutanga kama my wife.
Hapana. Amenisave hivyo lakini mimi si mke wake.
Na wewe umemsave nani?
Eh, jina yake. Eh, unaniuliza aje hiyo maswali mingi? Wewe umesave boy wako bwana yako aje?
Si.
Unajua wewe ni bwana saa hii, si boy.
Kwani? Umemsave, mbona umesave boy wako na jina yako?
Hebu nione. Eh, ati hebu nione ya mwisho.
Yesu, aki unaona kitu unafanya.
Acha nikuletee ingine. Hapana, si mimi.
Shika uende na hii.
Ni wewe. Na ingeanguka kwa nini ingepasuka? Hizi vijiko sijui za nowadays ziko aje. I don't know. I don't know. It's not so easy with you. Aya, unajua zenye zimebaki ni chafu na mimi sisikii kuingia ndani ya maji.
Hebu nirinsie kijiko.
Ona, si nilikuwa nakwambia zinavunjika.
Walai.
Kula hii yenye imevunjika.
Hapana, no.
Unataka gani?
Nipe fork.
Mimi sisikii kuingia kwa maji.
I can still eat with fork.
Unajua kutumia fork?
Kama wa Nigeria.
You want you to stay.
Hii glass ni tamu, ni smart.
Hiyo ni Luminarc, ni expire by the way.
Ni how much?
20 something hundred.
Zikiwa ngapi?
Sita, walai sio jokes.
Sasa kwani sifai kucheka?
Unacheka kitu ya uongo, unadhani nilia. Unadhani nakudanganya. Si nione na venye umesave boy wako.
Si mbaya. Sasa nimesha kuonyesha.
Si nione. Let me happy pills. Hey! Jina sijawahi sikia. Hebu nisaidie nipigie boy wangu, simu yangu iko mteja na sijaongea na yeye since morning. It's not such easy with you here, but I know I want you to stay. Tushuko namba ya boy wangu.
Hapana we.
Na umemwandika babe. Hebu ana.
Mimi sina namba ya boy wako.
Tusha kusema niko serious na umemwandika babe na ni boy wangu.
Unakuwa hapana.
Hebu angalia kama unadhani nakudanganya.
Hapana, mimi sina.
Umemwandika babe.
Sina wallahi.
So Trish unakuanga na una cheat hata boy wa bwana yako.
Mimi sina namba ya bwanako, natoa wapi?
Ai, hii ni nini? Mbona nani huyo ameandikwa babe?
Natoa wapi namba ya bwanako?
Huyu nani ameandika hapo babe? Hebu angalia. Haki wanawake hamtoshekangi na kitu moja. Huyu nani ameandikwa babe?
Sasa nimetoa wapi namba yake basi?
Sasa si ndio nakuuliza imekuja hapo ndani na umeandika babe.
Wallahi mimi sina namba yake. Sina namba yake kusema ukweli.
Ai, watu mnakuwa na roho mbaya aje?
Sina namba yake.
Hii si ni nini? Kwani hii si namba yake hapa? Hii ana. Ona.
Na sasa inanisaidia na nini ilikuwa hapo?
Na umeandika babe kwa nini? Mbona umeandika babe? So all this time nashinda nikikwambia mama na wangu unaniuliza na nimemwandika je, kumbe juu umemwandika babe ndio maana unaongea.
Na namwandika ndio nimfanyie nini?
Kwani hata na bwana yako akuzangi hiyo namba? Hiyo simu yako?
Anaguzanga. Na sasa
Aki Trish unakuwa na roho mbaya hivi haki.
nimefanya nini?
Uko umesave namba ya boy wangu ati babe.
Wallahi sasa to God mimi sijasave na
Hauna adabu, hii ni nini? You swear to God na hauna adabu, hii ni nini hapa? Hiyo.
mimi sijui sasa. Sijui wallahi mimi sijasave namba ya bwana.
Yaani una cheat na mtu wangu na venye ni wa mbali. Kwani ulipata namba wapi?
Na cheat naye
I'm very sure uliiba namba yake kutoka kwa simu yangu, si ndio? Juzi tena.
niibe niifanyie nini?
Juzi nikikupeleka sasa salon, unakumbuka?
Na niibe niifanyie nini?
Sasa ndio nakuuliza umemsave hadi babe. Unajua hata ungemsave jina yake ningesema ni mabeshte mmekuwa.
So uongo. Mimi sijasave.
Uongo gani? Sasa mimi nimeisave saa ngapi? Si nimechukua sasa hivi kwenda kuandika namba inakuja.
Ndio nimesema sina namba ya bwana. Ama ulikuwa unaniita hapo nifanyie uniambie hizo vitu.
Nani anaitwa babe? Nani anaitwa babe hapa ndani? Nakuuliza nani anaitwa babe? Eh? Trish, nani anaitwa babe? Trish, nakuuliza nani anaitwa babe? Na namba ya boy wangu unaiandika ati babe. Ama nipige nisikie vile atakuita, hata utapata akikuita hata sweetheart sijui what.
Anita sita tuka tuna date.
Umeisave aje hapa babe? Hiyo ndio shida.
Ama wewe ndio unaweza kulimpea namba yangu then sijui.
Ikasevika aje hapa kama babe?
Mimi sijui sasa.
Na nimpe namba ya kifanyia nini sasa?
Na mimi nikuchukua namba yake tufanyane nini mimi na yeye?
Sasa ndio nakuuliza mbona umeisave kama babe?
Jumia hata ushaisikia nikiongea naye?
Wewe ndio uko na makosa hapa. Sasa mimi sijaisikia, mimi nimekuomba sasa nipige juu simu yangu ilikuwa ina nini. And then napata hapo umemwandika ati babe. Wewe ndio unashinda hapo ukifanyia watu maloyal test na kumbe wewe ndio uko loyal.
Jesus.
Unasmailia nani sasa?
Unajua unaingilia unafika hadi unaingilia kazi yangu.
Amka uende.
Unajua acha nikwambie.
Unajua mtu anafanya loyal test anafaa kuwa loyal.
Ah, I respect you sana.
Acha unani respect sawa.
Mimi nakurespect sana Riziki.
Acha nikwambie Trish, mtu anafanya loyalty test, unafaa kuwa wewe ndio uko loyal more than hao watu wenye unafanya hivyo.
Kwa hivyo unataka kusema mimi na cheat.
Wewe unafaa kuwa example mzuri, una cheat na boy wangu na umemwandika babe.
Kwa hivyo unataka kusema mimi na cheat. Mimi na cheat na boy wako nikitaka nini?
Na ulimtoa aje kutoka Amerika mpaka hapa si ni mbali kuchukua namba.
Na ndio nimeuliza nini nakosa ndio niende pe nimwende na yuko Nairobi na yuko Kenya ndio nimwende nimfanyie nini?
Si ndio nashindwa. Ah, hiyo ni tabia mbaya uko nayo.
Nimekwambia mimi sitosheki na wangu.
Hebu amka uende kwako by the way.
Nimekwambia sitosheki na wangu.
Si ndio?
Nimekwambia sitosheki.
Mbona umeisave kama babe?
Ndio nimekuuliza sitosheki. Ndio niendee mtu mwenye hata yuko Kenya, hata si Mkenya.
That's why I'm wondering una cheat. Si ndio nashindwa, mbona umeshika namba hapa uko nayo hapa?
Nimfanyie nini? Nimfanyie nini? Mimi natosheka na vitu zangu.
Ati unaisave kama babe.
Sawa.
Hauna adabu kabisa. Kwa kama watu wengine bwana. Unachukua tena namba kwako unaisave kujina nini?
Ndio anisaidie na nini?
Si I'm wondering, amka uende.
Atanipea nini? Atanipea nini?
Haina haja kufotiana, amka utoka uende.
Sinaenda. Tena ningejua nikukuja unanifanyishia hizi vitu unanifanyia hapa.
Toka uende. Toka uende my dear.
Unaniita kwako alafu ati mimi na cheat na boy wako. Na cheat na yeye anipee nini?
Trish, uelewi. Nime hata wewe ukuje uniombe namba ya bebu wako, si ndio? Yaani usikue uniombe simu upigie bwana yako, si ndio?
Mhm. Mhm.
And then ukienda kuandika upate nimemwandika babe. Ni nini itakuja kwa akili yako?
Wewe niulize, piga, mpigie saa hizi.
Nakuuliza ni nini inakuja kwa akili yako?
Ah ah, mpigie.
Mpigie, mimi nimechoka juu unanibeba ujinga.
Aki
Mimi nacheat aje na nacheat aje kwani mimi sipendi familia yangu?
aungeenda utafutie mabwana wengine, unaona wewe ni best yangu Trish. Aungeenda utafute boy mwingine, unakuja kuchukua mtu wangu na ni mmoja tu hivi niko na yeye.
Mtu mgani? Mimi sijachukua mtu wako. Hebu wewe acha hizo vitu zako.
Sasa na unasaidika na nini na yeye juu hata hayuko Kenya, unaiwanja.
Ndio nimeuliza hata wewe the same same thing. Nasaidika, umeangalia kitu kama tumeongea naye kitu hata moja.
Wacha kuargue na mimi na unaona wewe mwenyewe.
Umeona kitu tumechat na yeye ama umeona anything hapo?
Si maybe ulikuwa umedelete. Mimi nimeenda kuandika namba hapo imekuja.
Mbona nikupee simu kama najua niko na namba yake?
Si sasa umekuwa stranded, so maana hapa nikichukua mbona hukuniambia?
Mbona nikupee simu nikijua niko na namba yake kwa simu yangu?
Haya hapana, hiyo ni roho mbaya na hata huwezi saidika Trish.
Baki na hizi vitu zako.
Acha kukunywa maji.
Sawa, acha.
Toka uende.
Hata chukua machakula zako baki nazo.
Acha hapa. Toka uende. Enda.
Niache haki. Na utaniletea uongo, then expect mimi nikuangalie tu.
Toka uende. What are you going to do na mimi? Hakuna uongo nimekufanyia hapa. Hiyo angalia hiyo namba vizuri. Ama uko na mabebi wawili.
Usiniambie kenye hapana. Mabibi wa kufanyia nini?
Toka uende.
Mabibi wa kufanyia nini?
Si nimekupata ukiwa nayo, shida ni uko nayo. Namba ndio hiyo uko nayo. Na unamsave ati babe.
Mimi niache. Na msave mimi hata sijai save mtu babe.
Hata huna haya. Sasa unataka kunipiga na unataka kunipiga na ni hiyo ni nini hapo?
Sijawahi save mtu babe mimi. Sijai save mtu babe. Sijawahi save hata umeona nimesave Levin babe.
Si maybe hiyo ni cheater wako wa pili.
Hebu nitokee.
Unanipiga sasa. Si ukuje basi uchukue hizi nini bagi yako ndio ile umeacha.
Niache.
Ni prank.
Hebu niache wewe.
Ni prank walai.
Riziki tutakosana.
Ona huko. Niko serious, ni prank.
Haya. Namba hapa kwa simu yangu.
Si ni mimi nimeweka ile time umeenda kwa nini huko ndani. Walai I swear.
Na bado uweke na una maze
Lazima uambie watu boy wangu anaitwa aje. Lazima uongee jina. Ni prank, ni prank walai. Ndio hii kamera.
na mimi namta na mbona ulikuwa unasema namtaka?
Ilikuwa joke. Sasa iko ukweli. Acha nilete hiyo kamera uone. Ona. Guys, tumempata. Trisha hawezi nifanyia hivyo. Na mbona umemwambia jina ya bebi wangu? Guys, amemwambia jina ya bebi wangu na sijafurahia. Siwaambie wa subscribe.
Msubscribe lakini ati mimi nafanya latest alafu na cheat.
Ilikuwa jokes, nilikuwa nataka ikume. Guys, thank you for watching this video and let me know what you think about this video. Anyway, bye bye for now.